DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Habari za ulimwengu zimesomwa na Tatu Karema. Miongoni mwa utakayosikia jioni hii, spika wa Senate katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atangaza kujiuzulu.
Rais Felix Tshisekedi anataka kuturudisha katika mfumo ule wa chama kimoja. Hapendi tena watu ambao wanajaribu kutoa maoni ambayo yako tofauti na maoni yake ya uongozi.
Wajumbe wa pande zinazohasimiana Libya wamchagua waziri mkuu wa mpito na wajumbe watatu wa baraza la urais. Na Umoja wa Ulaya wasema uhusiano wake na Urusi umefikia kiwango cha chini kabisa kufuatia tukio la kupewa sumu na kisha kufungwa jela Alexei Navalny. Baadaye katika matangazo haya utasikiliza pia makala murwa kabisa tulizokuandalia, na tunasikika pia mubashara kupitia Facebook Live. Tafuta DW Kiswahili. Mimi ni Bruce Amani. Nchini Tanzania, chama tawala cha CCM kinaadhimisha leo miaka 44 tangu kuasisiwa kwake, katika wakati ambapo mjadala mkubwa unaendelea katika taifa hilo la Afrika Mashariki kufuatia kauli aliyoitoa bungeni mbunge wa Makambako Deo Sanga akitaka kuondolewa muda wa ukomo wa madaraka kwa rais wa nchi hiyo John Magufuli. Nimezungumza na Joseph Butiku ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Wakfu wa Nyerere ambaye ameanza kwa kuelezea safari ya CCM hadi sasa.
Miaka 44 kwa uhai wa chama, yaani chombo cha taifa, ni muda mfupi tofauti na miaka 44 ya binadamu. Nayo ni muda mfupi, lakini kwa binadamu inakuwa nusu ya maisha yake, lakini kimefanya kazi kubwa sana. Kwanza kimekuwapo. Ninaambiwa kina wanachama karibu milioni 6 sasa au zaidi, wengine wanasema 10, wengine wanasema 6. Pili, chama hiki ni chama cha imani, kilianzishwa kikiwa na imani ya usawa wa binadamu, haki zinazofuata usawa huo, haki ya heshima, haki ya uhuru, haki ya umoja, haki ya demokrasia, haki ya kupata huduma ambazo kila mtu anapata, haki mbele ya sheria. Misingi hiyo, msingi huu mkubwa wa usawa wa binadamu wote na haki zinazotokana na msingi huo, chama hiki katika muda wote wa maisha yake hakikutetereka. Zimekuwa changamoto hapa na pale, lakini hakijaacha misingi hiyo.
Na umetaja suala la misingi na chama kinaadhimisha miaka hii wakati tunaendelea kusikia miito kutoka kwa baadhi ya wabunge wa chama ya kutaka kuondoa ukomo wa mihula ya rais kutokana na maendeleo ambayo yanafanywa. Na lakini Mwalimu Nyerere alizungumzia sana suala la kuheshimiwa katiba. Wewe unasemaje kuhusu hili?
Hili jambo linazungumza, ni mazungumzo, ngoja tuzungumze. Ukomo huko Ulaya huko, ukisoma history, nchi hizo za Ulaya zimeongezwa na wafalme waliokaa miaka na wakajenga nchi zao hapo Ujerumani, Uingereza, mpaka sasa tuna malkia pale, tunamheshimu sana na aheshimiwa sana, hana ukomo yule. Yuko mama Matera hapo, chancellor hapo, anakwenda miaka wa 16. Hawazungumzi mambo ya ukomo hayo, ni kwamba umefika mahali wanaona tu wanazungumza inatosha, ondoka, ni kama muda mrefu. Sasa hivi watu wanazungumza, tukubali huu ukomo au tuache ukomo, tuko na rais tunaona nafaa, tumwache tufanye. Mimi nadhani haya ni mazungumzo, ni sehemu ya demokrasia katika zama hizi. Ngoja wananchi wazungumze, watakachoamua wataamua, kitakuwa.
Naam, hakika ni demokrasia watu kuzungumza kuhusu wanachotaka wenyewe, lakini kama ni suala ambalo linapigiwa debe, hii itaiweka Tanzania katika taswira gani, hasa ukiangalia mfano wa mataifa yaliyofanya hivyo yanaonekana kukumbwa na misukosuko ya mara kwa mara ya kisiasa? Na kwa mfano ukiangalia hapo nchi jirani ya Uganda, hivi majuzi tu kulikuwa na kivumbi kikali.
Mimi sitaki kuwa state mimi, kwa sababu inasema ni debate. Already tunayo katiba ambayo ina ukomo, watu wanaanza kuizungumza. Mimi nadhani tusianze kujaribu kutazama itafsiwe. Kwa hiyo nadhani tunapoteza muda. Ni cha maana ni kwamba kama inazungumza, acha wazungumze. Ngoja wazungumze. Itakapoamuliwa, walio watakaokuwa wameiamua vyovyote vile watakuwepo, watashikilia usukani, wataona inawapeleka wapi.
Huyu ni Joseph Butiku ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Wakfu wa Mwalimu Nyerere akizungumzia safari ya chama cha CCM ya miaka 44. Spika wa baraza la Senate katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Alexis Thambwe Mwamba Amewasilisha barua yake ya kujiuzulu ikiwa ni katika hatua ya hivi karibuni kabisa ya kuwatenga washirika wa rais wa zamani Joseph Kabila. Tambwe amesema hakuna tena hali ya kuaminiana kati yake na maseneta. Hiyo ni baada ya maseneta 64 kati ya 109 kuanzisha mpango wa kupigwa kura ya kutokuwa na imani naye. Kujiuzulu kwake ni tukio la hivi punde kabisa katika msururu wa kuondoka kwa vigogo wa kisiasa kufuatia mvutano wa kimadaraka kati ya wafuasi wa Kabila na wa Rais Felix Tshisekedi. Nimezungumza na Biombe Lubunga, mshauri wa Kabila, na kwanza nilitaka kusikia maoni yake kuhusu kujiuzulu Spika Mwamba.
Raia wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali inavyoendelea hivi sasa inafanana na kwamba Rais Felix Tshisekedi anataka kuturudisha katika mfumo ule wa chama kimoja, yaani hapendi tena watu ambao wanajaribu kutoa maoni ambayo yako tofauti na maoni yake ya uongozi. Na kwa vile alianza kwanza na vyombo vya sheria akaviweka vyote chini ya utawala wake moja kwa moja. Baadaye akaenda kwenye baraza la bunge akaunda bunge mbali sana na uchaguzi, akaunda bunge ambalo linakuwa sasa na watu ambao wote wanakuwa wakiwafuata kama vile kondoo, na hatimaye baraza la serikali akatimua waziri mkuu, na sasa imefika kwenye presidenti wa baraza la Senate.
Kumekuwa na tuhuma pia za ubadhirifu wa fedha za umma na hata mwendesha mashtaka akapendekeza kwamba uchunguzi ufanywe. Kuna ukweli wowote kuhusu madai kama haya?
Ndiyo, tokea Bwana Tshisekedi ameingia madarakani pesa zinatumiwa kiholela, na utakumbuka kwamba chief ama yule ambaye alikuwa anaongoza ofisi ya rais kabla hata haijaundwa serikali ya muungano ambayo iliongozwa na Ilunga Ilunkamba, kuna milioni nyingi za dola ambazo zilikuwa zimetolewa na serikali kwa kazi mbalimbali kama zile za kujenga mabarabara, kujenga miundombinu kadhaa, lakini zote ziliwekwa katika mifuko ya watu. Kwa hiyo ikiwa kuna pesa ambazo zimepotea, bila shaka ni katika ofisi ya rais, na hivi sasa Bwana Tshisekedi ameondoa waziri mkuu kwenye madaraka na ni ofisi ya rais ndio itaendelea tena kuongoza nchi katika kipindi kinachokuja, na tunaamini kwamba tena kutatokea kashfa zingine kuhusu mambo ya pesa.
Bwana Lubunga, wakati matukio haya yakiendelea hapo Kongo, kumekuwa na ukimya usiokuwa wa kawaida kutoka kwa rais mstaafu Joseph Kabila, na ukizingatia kwamba upande wake ndio unaoathirika sana na mambo kama haya, mtu angetarajia kwamba labda angekuwa amezungumzia, labda kutoa kauli zake. Unatafsiri vipi kimya chake?
Nafikiri Joseph Kabila anawaacha sasa raia wa Kongo wajitazamie sasa, kwa sababu yeye alipokuwa bado madarakani, tukichukua kuanzia mwaka 2011 wakati alishinda uchaguzi kwa mara ya pili, kuanzia mwaka huo tu watu wakaanza kusema kwamba yeye atakiuka katiba ya Kongo, yeye hataheshimu katiba ya Kongo, yeye hatakubali kuondoka madarakani utakapofika mwisho wa muhula wake. Na hadi alipoondoka akaheshimu na akachia madaraka kwa mtu kutoka chama cha upinzani.
Ni Biaombe Lubunga huyo, mshauri wa rais wa zamani wa Kongo Joseph Kabila.